Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mambo yameanza kupamba moto. Yule winga ambao wao kwa upande wao walidhani kwamba tayari mambo yamekwisha, kiwango chake hakipo tena, lakini kwa sasa hivi ni kama vile tayari amerejea. Yule Bernard Morrison ambao mashabiki wa Simba walikuwa wakimuhitaji, yaani Bernard Morrison ambaye atakuwa akiwakera zaidi mashabiki wa timu pinzani, yaani mashabiki wa Yanga, ambako ndipo alipotoka kunako klabu hiyo. Wengi tayari walidhani Bernard Morrison mambo yake yamekwisha, kiwango chake kimekatika tangu ajiunge na klabu ya Simba. Lakini kwenye mchezo wa juzi dhidi ya Al Hilal alionyesha kitu kikubwa, huku akionyesha tafsiri kwamba wale ambao walidhani wamemroga basi yeye arogeki, tayari kiwango chake safi kimerejea. Sasa Bernard Morrison amesema kuwa atazidi kufanya vizuri ndani ya kikosi chake cha Simba licha ya wengi kueleza kuwa jambo ambalo kwamba yeye anaumwa, jambo ambalo halina ukweli. Siku ya tarehe 27 Januari kwenye dimba la Mkapa, wakati klabu ya Simba ikiibuka na ushindi wa magoli 4-1 dhidi ya Al Hilal kwenye mchezo wa Simba Super Cup, Bernard Morrison aliweza kubadili mchezo ndani ya dakika 27 ambazo alitumia. Aliingia akitokea bench dakika ya 63 akichukua nafasi ya Francis Kahata, ambapo aliweza kutumia dakika 8 kuonyesha makeke yake kabla ya kufunga bao la pili kwenye mchezo huo. Shuti lake ambalo lililenga lango dakika ya 71 lililokutana na mikono ya kipa wa Al Hilal ambaye aliokoa shuti hilo, kisha Perfect Chikwende alikutana nalo na kufunga bao la pili kwa klabu ya Simba, na likiwa ni la kwanza kwake kwa msimu wa 2020-2021 kwa kuwa amejiunga na Simba akitokea klabu ya FC Platinum ya Zimbabwe. Lakini pia baadaye dakika ya 86 Bernard Morrison alipachika bao la tatu likiwa ni la kwanza kwake, na dakika ya 89 alipachika bao la nne likiwa ni la pili kwa upande wake. Lakini pia kwa upande wa Bernard Morrison dakika ya 90 alionyeshwa kadi ya njano ikiwa ni ya kwanza kutolewa kwenye mchezo huo uliochezwa uwanja wa Mkapa. Hebu twende tufahamu maneno ya Bernard Morrison ambayo ametoka kufunguka pia baada ya kufanya vizuri kwenye mchezo huo. Bernard Morrison amesema kuwa nasikia kwamba wanasema nina hernia. Sawa, kwa kuwa wanasema ninayo, nami nimewaonyesha kile ambacho nimepewa ndani ya uwanja. Watu wanasema kwamba nabusha, ndiyo kauli ya Kiswahili ili watu muweze kutambua. Sasa Bernard Morrison amesema kwamba jinsi ambavyo yeye aliweka mpira kwenye bukta yake ni kuonyesha kwamba ni kweli basi hicho ambacho wanasema wamempa basi anacho, ndicho alichopewa akiwa uwanjani. Lakini pia Bernard Morrison aliongeza, furaha yangu ni kuona mashabiki wanapata matokeo, nami pia nitazidi kupambana kila ninapopata nafasi kufanya kazi kweli, kwani hakuna namna ambayo ninaweza kufanya zaidi ya kucheza ndani ya uwanja. Lakini pia mashindano haya ambayo bado yanaendelea, tunafahamu Al Hilal itakuwa na kibarua cha kusaka ushindi.
mbele ya TP Mazembe ambapo pia anacheza Mtanzania Thomas Ulimwengu. Lakini pia kauli ya Bernard Morrison imewashtua wengi baada ya kusema kwamba si wanasema ninabusha, basi ndiyo maana nikawekea mpira ndani ya bukta niweze kuonyesha kwamba hicho kitu ni kweli ninacho na ndicho nilichopewa ndani ya uwanja. Lakini pia Bernard Morrison amezungumza kwamba yeye kwa upande wake anataka mashabiki wa Simba wafurahi na kuwakera mashabiki wa Yanga kwa kufanya vizuri zaidi kwa upande wake. Je, kwa upande wako una maoni gani kwa hiki ambacho Bernard Morrison amekifanya? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Jina langu naitwa Chicharito Jeyara na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.